السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أخواتي في الله، dada zangu katika imani ya Kiislamu, mama zangu kadhalik, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi al'azima, juu ya neema zake tukufu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati al-islami wa ni'mati sunnah. Tunamhimidi subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya Uislamu huu tuliokuwa nao, walillahi alhamdu wal minna, na neema ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunamhimidi kadhalika subhanahu wa ta'ala kwa neema ya manhaji hii, almanhaju salafi, kama ambavyo tunamhimidi subhanahu wa ta'ala ala ni'mati talabil ilmi, juu ya neema ya kutafuta ilmu, wa ala ni'mati akhdhi alilmi an ahli, na tunamhimidi kadhalik juu ya neema ya kuichukua ilmu kutoka kwa wenyewe, kutoka kwa mashayikh, kutoka kwa adduat katika ahli sunnati wal jamaa. Hadhihi ni'am adhima, hizi ni neema kubwa kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala an'ama biha alaina, ametuneemesha tukawa sisi ni Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukawa sisi ni tulab alilmi, tukawa sisi kadhalik tunapita katika mapito sahihi ya kuchukua ilmu. Ilmu yetu ni qala Allah, ilmu yetu ni qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa hadhihi ni'am, na neema kama hizi haziwezi zikabaki, haziwezi zikathibiti isipokuwa kwa kuzihifadhi na kwa kuzichunga, na kadhalika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe juu yake. Na sisi leo biidhnillahi alkarim katika majlisi hii pamoja nanyi akina mama wa Kiislamu na baadhi ya shabab, tuzungumzia masail ya ahamia talab alilmi, Ahamiyatu talabil ilmi, umuhimu wa kutafuta ilmu. Elimu tunayokusudia ni al-ilmu ash-shar'i, elimu ya kisharia. Elimu ya kisharia ni ilmu ya qala Allah, ni ilmu ya qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, elimu ambayo kwayo tutajua kuabudu, elimu ambayo kwayo tutajua namna ya kutaamaliana katika miamala, elimu ambayo kwayo tutaijua tauhid na vigawanyo vyake, tutajua shirk na sampuli zake na ashkal na anwa' na asnaf. Hii ndio al-ilmu shar'i, elimu ambayo malaika wa Allah wanayaweka chini mabawa yao, wanazitandaza mbawa zao zikanyagwe kwa unyenyekevu na wale wanaokwenda kutafuta ilmu, ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwayo ilmu hii atawarufaisha watu madaraja makubwa siku ya Kiyama. Al-ilmu ash-shar'i. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, katika suratu Az-Zumari aya 9, ameikuza ilmu, amenyanyua ilmu shani yake, akasema subhanahu wa ta'ala: hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Je, wanakuwa sawa alladhina ya'lamuna, wale wajuao wenye ilmu, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui, hawana ilmu, wanakuwa sawa wawili hawa? Al-Imamu Al-Alusi rahimahullah katika tafsiri yake Ruhul Maani akifasiri aya hii anasema rahimahullah: wadalla qawluhu ta'ala hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun ala fadli al-ilmi wa rif'ati qadrihi. Anasema al-Imam al-Alusi, wadalla qawluhu ta'ala, na imejulisha kauli yake Allah mtukufu isemayo hal yastawi mpaka mwisho wake, ala fadli al-ilmi, imejulisha kauli yake hii juu ya fadla za ilmu, wa rif'at qadrihi, na ujuu wa daraja lake, wa kauni aljahl, na imejulisha kadhalika aya hii kuwa ujinga bila aks, kwamba ni kinyume na ilmu. Ujinga hauna daraja, yenye daraja ni alilm. Wa kauni aljahl bila aks, na kwamba ujinga uko kinyume na hilo. Akaendelea kusema al-Imam al-Alusi rahimahullah, wastadalla bihi ba'dhum ala anna al-jahila la yukafi'u al-alima kama annahu la yukafi'u bint al-alimi. Anasema wastadalla bihi ba'dhum, na wamestadili kwa maana wamejenga hoja baadhi yao, Kupitia aya hii, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, Al-Imam Al-Alusi rahimahullah anasema wamejenga hoja baadhi ya ahli al-ilmi ala anna al-jahila, juu ya kwamba mtu mjinga, la yukafi'u al-alima, si kifani cha mwanamke mjuzi. Tukitazama masala ya kufu katika ndoa, kwamba huyu anataka amuoe huyu, kuna kitu kinaitwa al-kufu. Je, huyu ni kifani cha huyu? Huyu ni daraja kweli la huyu? Huyu anaweza akaolewa na huyu? Huyu ni kifani chake? Wakastadili kwa aya hii baadhi yao juu ya kwamba aljahil la yukafi'u alalima, mtu jahil si kifani cha mtu alima, cha mwanamke alima. Kwa hiyo alima haolewi na jahil, ndiyo maana yake kwamba binti ustadha, binti mudarrisa, binti ana maalumat, binti ni mustafida katika upande wa dini, binti ana manhaj, binti analazimiana na as-sunan, binti mutahajiba, anavaa hijabu ya kisharia, amepiga hatua katika ilmu. Si kifani cha mtu jahil, haolewi huyu na mtu jahil. Haya ameyasema al-Imamu al-Alusi katika Ruhul Maani, akiegemeza kwa baadhi ya ahli al-ilm kwamba mtu jahil la yukafi'u al-alima, kama annahu, kama ambavyo pia la yukafi'u binta al-alimi, hawi pia ni kifani cha binti wa alim. Yani alim sheikh, binti wa sheikh haolewi na jahil. Binti wa sheikh si kifani cha mtu jahil. Kwa hiyo mtu jahil hamuoi alima, wala haoi binti wa alim, kupitia aya hii. Akasema al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika aya hii, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, akasema rahimahullah, la yastawi haula'i wala haula, hawafanani hawa wala hawafanani hawa. Wajinga hawafanani na wenye ilmu, wenye ilmu hawafanani na wajinga. La yastawi haula wala haula. Akasema rahimahullah, kama la yastawi al-lailu wan-nahar, kama ambavyo hauwi sawa usiku na mchana, tofauti kabisa. Anasema kadhalika hawawi sawa wajuao na wasiojua. Wadhiyau wadhalam, kama ambavyo hakiwi sawa adhiya, hauwi sawa adhiya mwangaza, wadhalam na giza, walmau wannar, kama ambavyo hayako sawa maji na moto, maji hayafanani na moto. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kabisa baina alalimi waljahil. Inma yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo wanaolikumbuka hili ni watu wenye akili timamu, ahlul uquli azzakiya adhakiya, wenye kulikumbuka hili ni watu wenye ilmu azzakiya, takasifu, adhakiya, zenye werevu. Fahumu alladhina, hao ndio wale ambao Yu'thiruna al-a'la 'ala al-adna, wanakipa kipaumbele kile ambacho kiko juu dhidi ya kile ambacho kiko chini. Hawa wenye akili azzakiya adhakiya, ama wasiokuwa na akili azzakiya adhakiya, wao kwao viwili hivi hufanana. Lakini kwa watu wenye ilmu, watu wenye akili, naam, kwao vitu hivi naam vimetofautiana. Wenye akili ndio ambao wanavipa vipaumbele vile vya juu. Mwenye ilmu yuko juu, ala al-adna, juu ya ambavyo viko duni, viko chini. Fayuthiruna al-ilma ala al-jahli, wanaipa kipaumbele elimu dhidi ya ujinga. Haya amesema al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Aya hii ni katika aya ambazo zinabainisha fadhlul ilmi. Kisoma hii aya juu yake ilivyoanza huko, utakuta kuna mambo Allah ameyataja. Allah anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Ikaja qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun amman huwa qanitun, bal yule ambaye amesimama akionesha utiifu wake ana al-laili, katika nyakati za usiku, amesimama akionesha utiifu wake kwa aina mbalimbali za taa, sajidan wa qaima, mara amesujudu, mara amesimama. Yahdharu al-akhirah, anatahadhari na kuogopa akhira. Wayarju rahmata rabbih, na ana matarajio ya kupata pepo ya Mola wake. Allah ameita pepo rahma katika hadithi. Amesimama usiku. Kipi kimemuamsha usiku? Kipi? Kwa nini ameamka usiku? Kwa nini? Limadha? Wakati usiku ni wakati wa kupumzika, kwa nini amenyanyuka? Kwa nini amerefusha kisimamo? Anasali. Kwa nini? Anaogopa akhera. Kwa nini anaogopa akhera? Kwa nini asishuarike? Akala, akanywa, akalala, akaamka, akafanya starehe zake, akaponda maisha yake. Kwa nini anaogopa akhera? Nini sababu ya woga aliyokuwa nao? Nini sababu ya hofu aliyokuwa nayo? Anataraji rahma za Mola wake. Kaziona wapi? Zina nini? Utajua kwamba yote haya jawabu lake ni kwa msukumo wa ilmu. Kwa msukumo wa ilmu amenyanyuka, akaacha godoro lake, kwa sababu kuna aya ameisoma inabainisha fadhila za kusimama usiku. Kuna hadithi ameisoma inabainisha fadhila ya kusimama usiku. Amezisoma aya za Allah, wa bil ashari hum yastaghfirun. Na katika nyakati za kula daku, theluthi ya mwisho ya usiku, wao wanaomba msamaha, wanaotumia wakati huo katika jambo hilo. Amesoma aya tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa.
Zajitenga mbavu zao na magodoro yao, zanyanyuka mbavu zao zikatoka mahala penye malalo, wakaacha magodoro yao na virago vyao. Wanafanya nini? Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao khawfan, kwa kumhofu, wa tamaa, na kuwa na tamaa naye, matarajio. Aya hii ya Az-Zumar imetaja pia hofu na matarajio. Sajidan wa qaima yahdharu al-akhirah, anachelea akhira, ana hofu. Wayarju rahmata rabbi, ana matarajio ya rehema za Mola wake. Ana arraja, tamaa, ana tamaa au anatumai kwa Mola wake. Na aya hii ya As-Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Khawfan wa tamaa ndio al-khawf war-raja. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Amesimama, ameziona hizi aya, ana elimu katika upande huu, ameiona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, salini katika nyakati za usiku, kipindi ambacho watu wamelala. Amezisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Abdallah la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyama al-layl. Abdullahi, usiwe kama fulani, alikuwa fulani akisimama usiku akisali, kisha akaacha kusimama usiku kusali. Abdullahi, usiwe kama fulani. Amezisoma hizo hadithi. Kwa maana huyu ameyafanya haya kwa msukumo wa elimu. Elimu kwake imekuwa ni nuru. Alilmu nurun mubinun yastadhi'u bihi ahlu saada. Elimu ni nuru inayoangaza. Alilm imemsukuma ilmu kuna kwa haya. Allah anasema mwisho, wanakuwa sawa wajuao mithili ya hawa na wasiojua kabisa. Haelewi manzila ya qiyamul layl, haelewi nafasi ya kumuomba Allah, haelewi manzila ya sala, haelewi manzila ya kadha. Yupo tu kalbahaim, mithili ya wanyama, kwamba anakula kama vile wanyama, anakunywa kama vile wanyama, wanaingiliana kama vile wanyama. Masala ya ilmu na taa la, bali katika hili wanyama ni bora kwa kuwa wanamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Na hakuna kitu ila kinamsabihi Allah, kinamwabudu Allah, kinamtukuza Allah, lakini nyinyi hamjui lugha zake, hamjui lugha ya jengo linamsabihi vipi Allah, hamjui lugha ya mbuzi anamsabihi vipi Allah, wala hamjui lugha ya ng'ombe anamsabihi vipi Allah. Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Kwa hiyo wanyama ni bora kuliko ni hawa. Dharuhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amalu, waache wale wastarehe, wapumbazwe na matarajio yao. Kila mmoja ana matarajio yake. Nitafanya hiki mwaka huu, nimejipangilia ratiba yangu, nitafanya hili mwaka ujao, nitapiga hatua hii mwaka unaofuata, nitakuwa nishapiga hatua ile, nimefika kule kimaendeleo.
Waman bidunyahu ishtaghal qad gharrahu tulu al-amal wa lam yazal fi ghafalat hatta dana minhu al-ajal. Anasema mshairi, waman bidunyahu ishtaghal, na yeyote ambaye amejishughulisha na dunia yake, amejishughulisha na dunia yake, hana muda wa kusoma dini ya Allah, si Jumamosi, si Jumapili, si Jumaa ngapi, si siku yoyote katika siku saba za juma za wiki, hana muda, ameshughulishwa na dunia yake, anakwenda huku anarudi kule, ameshika hili mara kashika lile, analala amechoka mithili ya mzoga, anaamka asubuhi tena, mazingira ni hayo. Hana muda wa kukaa chini akakisoma kitabu cha Allah, hajui kuisoma Qur'an, akisoma anaisoma Qur'ani majakajaka, na ameridhia. Kwenye kifua chake hana chochote katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mwambie msomee hadithi tatu kwa matini zake ya lugha ya Kiarabu, hana hadithi moja, na ameridhia. Ameshughulishwa, hajui wala haja hakiki juu ya ile swala yake. Ukimkuta kwamba anaswali, basi haja hakiki ile swala yake, kwamba hivi ninavyosali ndivyo alivyosali mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mujibu wa hadithi na simulizi za masahaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha mimi nisali kama alivyoelekeza yeye. Mtajuaje alivyoelekeza yeye? Mtajuaje alivyoswali yeye kama si mimi kukaa na kuisoma sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ameridhia ujinga wake, hakuhakiki ile sala yake kuanzia takbiratul ihram mpaka at-taslim, kule kutoa salamu. Na wallahi alazim, wengi wanasali kimakosa, wengi wanasali kimakosa, lakini huyu haja hakiki swala yake, hana muda huo. Kwa hiyo alipeleka peleka tu jambo lake la sala, anafumba macho, anabahatisha kwamba Allahu Ghafurur Rahim, anajiliwaza kwamba Allah mwenyewe ataona mwenyewe Allah, haya tumwachie Allah. Anasema wewe ni nani wa kunihukumu katika swala yangu? Mwachie Allah. Wakati Allah kamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akamtumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril aje amfundishe kwa vitendo swala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwalimu wake wa swala ni Jibril. Qiyam wanasimama hivi Muhammad, rukuu wanarukuu hivi Muhammad, itidali ni hii Muhammad, sijida ni hivi Muhammad, kimatendo. Na amemrudia si mara moja, mara mbili. Kisha anakuja kwenye nyakati, mara siku hii kaswali sala mwanzoni mwa wakati, mara nyingine akaswali sala kwenye wakati wake mwingine. Akamwambia zote hizi ni nyakati Muhammad. Allah alipomtaka mtume wake asali, alimtumia Jibril alayhi salatu wassalam. Kisha mtume akachukua sifa ya sala kutoka kwa mwalimu wake Jibril, kisha yeye akawafunza as-sahaba al-akarim, na akasema kwa niaba ya umma wote mpaka siku ya kiyama, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Hatukumuona sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeona namna ya usaliji wake katika masimulizi ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kiasi kwamba hatokuwa na udhuru mja Muislamu aliyerukuu rukuu ya kimakosa, hana udhuru. Masahaba walishabainisha, vitabu vilishaandika.
Na vitabu vipo, na mashekhe wapo, na misikiti ipo, na darasa zasomeshwa. Yawaje wewe uwe na udhuru? Yawaje ni halali kwako kusema tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yawaje wakati umeshabainishiwa kila kitu? Kwa hiyo huyo ameridhia ujinga wake, anasali anavyotaka yeye. Nini? Ameshughulishwa, ana mambo mengi. Yeye ni mwajiriwa, yeye ni mtumishi, yeye ni sekta binafsi, hana muda, yeye ni kadhaa. Acha jambo lake la dini, analipuuzia jambo lake la dini. Hajui kusoma Qur'an, hajui kusali kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasisitiza kwamba watu wasali kama alivyofunza yeye. Alafu huyo akaridhia ujinga wake kwa swala yake ya kimazoea, alafu aachiwe hivyo hivyo, alafu asiende kuadhibiwa kwa Allah. Wakati kuna sahaba alisali vibaya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema huyu aliyeswali huyu akifa kwenye mazingira yake haya ya namna yake hii ya usaliji, atakufa kwa mila isiyokuwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uonaje kama ni wewe ndio uliambiwa maneno haya? Wajuaje kwamba yale makosa yaliyopelekea Mtume akazungumza yale kwa yule sahaba wewe unayo, na kwamba ukifa kwa mujibu wa unavyosali utakufa kwa mila isiyokuwa mila ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Huo ni kwamba ni hatari. Waman bidunyahu ishtaghal qad gharrahu tulul amal, ameghuriwa, amedanganywa huyo na wingi na urefu wa matarajio yake. Mtu ana matarajio ya miaka 2000 mbele, ya miaka 100 mbele, na yeye hapa na miaka 60, anadhani kwamba ataishi umri wa miaka 160. Ana matarajio ya miaka 200 mbele, yamemshughulisha. Walam yazal fi ghafalat, na wala hatoacha kuwa huyu yupo kwenye mughafala, ameghafilika hivyo hivyo mpaka ajali yake inakaribia, hata dana minhu alajal. Kwa Allah Allah akina mama wa Kiislamu na ilmu, Allah Allah akina mama wa Kiislamu juu ya ilmu, kwamba watu watenge muda wao waijue dini yao. Mwanamke mjanja, mwanamke mwerevu ni yule ambaye anakuhesabia siku zake za darsa, kwamba mimi wiki nzima nasoma alhamdulillah, mimi kwa wiki nina siku 4 nimezitoa kwa ajili ya kusoma dini, mimi nina siku 3. Huyo ni mwanamke mwerevu. Mwanamke mwerevu si yule ambaye kwamba ukimuuliza suala la dini la kusoma ilmu hana fursa, hana wakati, anatamani, anasema anatamani wallahi, natamani wallahi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapandisha daraja wenye ilmu. Anasema subhanahu wa ta'ala katika surati al-Mujadila aya 11, anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala alladhina amanu, wale walioamini, minkum, miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale waliopewa elimu, darajatin, anawanyanyua madaraja makubwa kabisa. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale muyatendayo ni mwingi wa habari. Al-Imam Shawkani Muhammad bin Ali rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Fathul Qadiri katika aya hii anasema, wa maana al-aya, na maana ya hii aya, annahu yarfa'u alladhina amanu, ni kwamba yeye Allah anawainua wale walioamin, ala man lam yu'min darajat, dhidi ya wale ambao hawakuamini, walioamini wananyanyuliwa madaraja mengi kabisa.
Yani wakiwekwa walioamini na wale ambao hawakuamini, walioamini madaraja yao ni marefu makubwa, darajat. Wayarfa'u alladhina utul ilma, na anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala wale waliopewa ilmu, ala alladhina amanu, juu ya wale walioamini, darajat, anawanyanyua madaraja makubwa kabisa. Wasio na imani hawawapati wenye imani kwa madaraja, na wale ambao wana imani na wale waliopewa ilmu, waliopewa ilmu wamewazidi waliopewa imani madaraja. Kisha akasema Alimamu Shaukani rahimahullah, faman jamaa baina al-imani wal-ilmi rafa'ahu Allahu biimanihi darajatin thumma rafa'ahu biilmihi darajat. Anayetaka madaraja yote mawili, madaraja ya wenye imani na madaraja ya wenye ilmu, anayetaka yote mawili anayo fursa hiyo. Anasema Alimamu Shaukani, faman jamaa baina al-iman, basi yeyote ambaye atakusanya baina ya imani wal ilm na ilm, rafa'ahu Allahu biimanihi darajat, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua kwa imani yake madaraja mengi. Thumma rafa'ahu biilmihi, kisha atamnyanyua kwa ilmu yake darajat, madaraja mengi kabisa. Atapata ya hawa, atapata ya hawa. Bila shak hii ni fadhila ya ilmu, kwa sababu hata hao wenye imani, hata hao wenye imani hawakuipata imani isipokuwa pia kuna msukumo wa ilmu. Ulijuaje imani? Ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Naam, imani pia yatambulikana kwa ilmu. Kama hatukusoma sisi tungejuaje kwamba imani ina nguzo sita? Tungejuaje kwamba al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar khairihi wa sharrihi? Tungejuaje? Tumeyajua baada ya kusoma. Kwa hiyo hata hao wenye imani kuna msukumo wa ilmu. Kisha ikaja tena ilmu kwa mara ya pili, manake ni nuru ala nur. Alisoma huyu amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Alisoma laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah, al-aya. Kwa hiyo bado hii aya mwanzo wake mpaka mwisho wake ni fadhila ya ilmu, na ndio maana baadhi ya wafasiri wakasema aya hii yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, hii ni atfu al-khas ala al-am kaannahum jinsun akhar wa huwa laysa kadhalik, sio jinsun akhar. Haiwi imani ila kwa ilmu, haiwi imani ila kwa ilmu. Kwa limekuwa hili ili itukuzwe sharafu ya ilmu na daraja ya ilmu. Kwa ilmu Allah anawainua watu madaraja, hata kama mtu alikuwa ni mtumwa, mtwana, lakini kama ana ilmu ya dini Allah anampandisha madaraja, anakuwa na heshima na taadhima mbele ya watu waungwana, watu huru. Kwa nini? Kwa ilmu aliyokuwa nayo. Ndio maana al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah kwenye Musnad akataja hadith kwa isnadi yake, akasema hadathana Abu Kamil, ametuhadithia Abu Kamil, na yeye akasema hadathana Ibrahim, tumehadithiwa na Ibrahim, na yeye akasema hadathana Ibn Shihab, Ametuhadithia Ibn Shihab an Abi Tufail, kutoka kwa Abu Tufail Amir ibn Wathila, anna Nafi'a ibn Abd al-Harith, ya kwamba Nafi' mtoto wa Abd al-Harith, laqiya Umar ibn al-Khattab bi Usfana, alikutana na Umar ibn al-Khattab sehemu iitwayo Usfan. Wa kana Umar, na alikuwa Umar ibn al-Khattab istamalahu ala Makkah, alimfanya huyu kuwa ni amili wake, alwali wake katika mji wa Makka, gavana wa mji wa Makka. Akamkuta maeneo ya Usfan nje ya Makka. Faqala lahu Umar, Umar akamuuliza, kumuuliza Nafi', akasema man istakhlafta ala ahli alwadi, umewaachia nani watu wa bondeni? Makka ni bonde. Man istakhlafta ala ahli alwadi, watu wa jangwa lile umewaachia nani? Mbona uko huku? Qal, akasema Nafi' ibn Abd al-Harith, istakhlaftu alaihim ibn Abza, nimewaachia ibn Abza. Qal, akamuuliza tena Umar, wa man ibn Abza, ibn Abza ni nani huyo? Faqal, akasema rajulun min mawalina, ni bwana mmoja katika watumwa wetu. Faqala Umar, Umar akamuuliza, istakhlafta alaihim maula, umewaachia maula mtumwa, yani watu wa Makka umewaachia mtumwa kuwa ni kiongozi wao? Faqal, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, innahu qari'un likitabillah, yeye huyo mtumwa Ibn Abza ni mjuzi, msomi mzuri kabisa, anayeweza kukisoma kitabu cha Allah, alimun bil faraidhi, mjuzi anayejua mirathi. Naam, qadhin, sana pia ni qadhi, anaweza kuhukumu. Naam, ni maula, lakini ni qari'un likitabillah, alimun bil faraid, qadhin. Faqala Umar radiyallahu anhu, ama inna nabiyakum, ama inna nabiyakum, eleweni kwamba hakika nabii wenu sallallahu alayhi wasallam qad qal, alishasema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi qauma wa yad'u bihi akharin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua watu kupitia hiki kitabu, na kupitia hiki kitabu atawatweza wengine, watakuwa chini kabisa kwa hiki kitabu. Nani aliyekishikilia? Nani anayekisoma? Nani anayekifanyia kazi? Allah atampandisha daraja bila ya kujali kwamba ni nani, hadhi yake ni nani. Allah atampandisha daraja. Kwa hiyo ilmu inawapandisha watu madaraja. Mmoja katika maimamu wa hadith hakuwa na umbile zuri na sura nzuri, akawaambia wanafunzi wake, ningelikuwa mimi ni muuza mboga, muuza kijigenge, mngenidharau sana kwa haiba yangu na maumbile yangu niliyokuwa nayo, lakini niheshimu sasa hivi kwa sababu ya ilmu ya hadith, kwamba mnakaa chini yangu na wahadithia hadith kwa isnad, mnaandika. Sababu hadith kwa wao zama zile ilikuwa ni kitu kikubwa kabisa. Watu wanatoka mashariki al-ard, wengine hutoka kwenye magharibi al-ard, wanakwenda chini kusoma, wanakwenda chini kuandika hadithi, wanasafiri masafa ya mbali, wanafuata isnad.
Kwa hiyo mtu anakuwa ana hadhi, ana sharaf. Ndio maana mtu akiishiwa na wino wake kwenye majlisu tahdith, kama wino labda ulikuwa ukiuzwa dirham moja pale kwenye majlisu tahdith, kwamba Sheikh anaendelea kuhadithia hadithi, alafu huyu amekatikiwa na wino, anaweza akauziwa hata dirhamu 20 na ananunua, asipitwe na ile isnad. Wengine alipopotea Imam A'mash, Suleiman bin Mihran al-A'mash ni kipofu rahimahullah, walimpoteza baadhi ya wanafunzi na walikuwa na lengo lao, wakampeleka nje, wakamwambia bwana A'mash, hapa uko mahala mbali kabisa, hatukurudishi kwako mpaka utuhadithie hadithi tuandike. Angalia hiyo nafasi, sharaf kukaa kwenye majlis tahdith, ilmu inawapandisha watu madaraja. A'mash kipofu, lakini wanakaa chini yake zaidi ya watu 200. Akamchukua nje, akawahadithia hadithi, akachanganya isnadi, akaitengezea ile hadithi udhaifu, wakaandika tosha tosha, hanarudisha nyumbani. Wakamrudisha nyumbani. Ufika kwambia zile hadithi ambazo nimekuhadithieni zote dhaifu, zote dhaifu. Na alikuwa na mbwa A'mash nyumbani kwake, wakimjia kwamba awahadithie na si muda wake kuhadithia, anamfungulia mbwa awafukuze watu. Siku hiyo katika wanafunzi wake wakaja, Imam A'mash ana huzuni, wakamwambia una nini Imam A'mash? Akasema mata alladhi ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, yule anayeamrisha mema na kukataza maovu amekufa leo, mbwa wake amekufa, ambaye anafukuza watu wakati ambao hataki kuhadithia watu hadithi. Walipandishwa madaraja hawa. Yule amesema kwamba kwa usura yangu hii kama sio hadithi kuhadithia, lastakdhartumuni, mngeliniona kinyaa mimi, lakini leo hamnioni kinyaa kwa sababu na nini? Na ilmu na hadithi. Kwa ilmu inawapandisha watu madaraja hapa duniani na akhera. Na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yeyote yule ambaye anatakiwa kheri na Allah. Akina mama muhadhir, maneno haya ni ya mtume wenu Muhammad alayhi salatu wassalam, na yeye anazungumza kwa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hazungumzi kulingana na matashi ya nafsi yake. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Man yuridillahu bihi khaira, yeyote yule ambaye anatakiwa kheri na Allah, yufaqihuhu fi ddin, anampa fiqhi ya dini, anampa tunu, anamtunukia alilma ash-shar'i, kumpa elimu ya kisharia. Hii ndiyo kheri. Hakuna kheri ambayo italingana sawa katika kheri zilizopo kwenye alwujud, kwenye ulimwengu, kwa fadhila na sharaf na hishma na daraja, kama kheri ya wewe kupewa fiqhi ya dini. Kwa hiyo ukipewa njia ya kwamba wewe unatembea unakwenda kutafuta ilmu ya dini, elewa kwamba umepewa neema kubwa kabisa, umepewa kheri kubwa kabisa. La yudanihi khairun fi hadha alwujud, kheri hiyo hakuna kheri yoyote ambayo itaisogelea kheri hiyo kwa fadhila na daraja katika yaliyokuwemo kwenye ulimwengu huu. Kwamba wewe labda unaambiwa uchague baina ya hili na hili, baina ya kutafuta elimu ya dini au kwenda kusomea makeup. Je, utakwenda kusoma dini au utakwenda kusomea ujuzi wako wa mkono, fundi cherehani? Wataka usome elimu ya dini au tukupe ajira Wizara ya Afya? Utakwenda kusoma elimu ya dini au tukupe ajira kwenye Wizara ya Wanawake na Maendeleo? Hakuna lolote ambalo lakaa mbele ya elimu ya dini, hakuna. Ndio maana maneno ya Imam Ahmad rahimahullah akasema, al-ilmu la ya'diluhu shay'un, elimu hakuna chochote ambacho kinakuwa sawa na ilmu kifadhila, kwa yule ambaye nia yake itakuwa nzuri. Sababu elimu anaihitajia mtu umri wake wote kwa idadi ya pumzi zake, ni bora kuliko chakula ambacho unakihitajia kwa siku mara mbili au mara moja. Ilmu. Ndio maana majalis za ilmu zikawa ni majalis ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anashusha sakina kutoka kwake kwenye majlisi hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anamimina wingi wa rehema kutoka kwake, kuwamiminia rehema hizo waliokaa kwenye majlisi ya ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hutuma vikosi vya malaika wake vikawahifadhi na kuwazunguka wale waliokaa kwenye majlisi ya ilmu. Kwa hiyo kuna kuwa na nafahatun rabbaniya kwenye majalisi zao. Kwenye majalisi za ilmu kuna kuwa na nafahatun rabbaniya, humiminika wingi wa rehema, humiminika wingi wa baraka tele. Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale waliokaa kwenye majalisi za ilmu kwa majina yao mbele ya malaika zake, anawataja subhanahu wa ta'ala, wa dhakarahumullahu fi man indahu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawataja waliokaa kwenye nyumba miongoni mwa nyumba zake wakikisoma kitabu chake wakadarasishana wao kwa wao. Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea sakina, wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Allah anakutaja kwa wema kwa kuwa umekaa kwenye majlis ya kusoma Qur'an, umekaa kwenye majlis ya kusoma hadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mmoja katika as-salafu salih ameota kwamba amekutana na mmoja katika almuhaddithin aliyetangulia kwenye ndoto, akamuuliza vipi hali yako huko? Akasema leo nimeubusu mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na amewapa bishara njema wale ambao wanazisoma hadithi, wale ambao wanazisoma hadithi na kuzifanyia kazi hadithi. Kwa hiyo ukikaa kwenye majlis ya kusoma hadithi, sababu hutasoma fiqhi ila utagusiwa hadithi. Naam, hutasoma fiqhi ya Kiislamu isipokuwa hiyo fiqhi ya Kiislamu unayosoma iwe inahusu udhu, iwe inahusu tayammum, iwe inahusu al-ghusl, iwe inahusu kadha, isipokuwa utatajiwa hadithi, isipokuwa utasomewa aya za Allah katika Qur'an. Bila shak, bila shak wewe ni katika wale ambao wataingia kwenye orodha ya wale ambao watatajwa kwa majina yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna majlisi yoyote nyingine ukitoa majalisi za ilmu ambayo eti itakuwa na kheri na fanaka na baraka mithili ya albarakat ambazo hupatikana katika majalisul ilm.
Kikao gani utakachokaa kingine? Bali amekuja makemeo makali kwamba hawatokaa watu kwenye majlis, kwenye kikao chochote ambacho hawamdhukuru Allah, illa kanat hasratan yawm alqiyama, isipokuwa watakwenda kukijutia kikao hicho siku ya Kiyama. Hawatokaa watu kwenye majlis miongoni mwa majalis zisizokuwa za ilmu wakanyanyuka, ila wananyanyuka mithili ya mzoga wa punda, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa majlisi gani nyingine? Watu wamekaa kwenye majlis bora ipi? Ipi? Wanajadili kitu gani? Alafu hawakumdhukuru Allah, hawakusoma Qur'an wala haikusoma hadith wala hawakuambiana maneno ya dini. Wameongea mambo yao ya kisiasa, wameongea mambo yao ya biashara, wameongea mambo yao ya laghau wa mipira, hawakumdhukuru Allah, wakanyanyuka wakaondoka zao. Wanaondoka wananyanyuka mithili ya jifat himar, mzoga wa punda. Haya yote tunayasema kukuonesha ewe taliba, ewe mwanadada wa Kiislamu, kwamba majalisi za ilmu ndiyo majalisi za kukimbilia kwa anayetaka kheri, kwa anayetaka baraka, bali majalis ambazo hufutiwa madhambi. Hadith imekuja katika as-sahih kwamba hawatokaa watu kwenye majlis isipokuwa malaika wanashuka, alafu wale malaika wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wao anawauliza, mmetoka wapi? Wakajibu wale malaika ambao wanaitwa sayyara, inna lillahi malaikatan sayyaratan fudula yaltamisuna majalis adh-dhikr. Allah ana malaika wake sayyara, watembezi, wanazunguka wanatafuta majalisi za ilmu. Wakishaziona wanaambizana, twendeni pale kwenye lengo lenu. Wanakaa kwenye majlisi ile, wanakaa kwenye kikao kile, wanakaa kwenye kikao kile cha kheri. Malaika wanakaa, malaika wa Allah wanakaa kwenye vikao vya ilmu, vikao ambavyo watu wanafundishana Qur'an, malaika wapo. Vikao ambavyo watu wanahimizana dini, malaika wapo. Vikao ambavyo watu wanafundishana swala, malaika wapo. Vikao ambavyo ndani yake hufundishana fiqh ya Kiislamu, malaika wapo. Masomo ya dini, malaika wapo. Wakirudi kwa Allah anawauliza, mmetoka wapi? Min aina ji'tum? Wanajibu, ji'na min ibadillah, tumetoka kwa waja wako. Wanakusabihi, wanakuhalili, yuhallilunak, yusabbihunak, yumajjidunak, yahmadunak. Wanataka nini? Wanataka pepo yako. Wameiona pepo yangu? Hawajaiona. Vipi wangeiona? Wataka nini? Wanajikinga kwako na moto wako. Wameuona moto wangu? Hawajauona. Vipi wangeuona moto wangu hao? Mwisho Allah anawaambia, ushhidukum, na kushuhudisheni, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe hao. Kina nani? Waliokaa kwenye majalisu dhikr, waliokaa kwenye majalisul ilmi wanasamehewa madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wa malaika anamwambia Allah, lakini miongoni mwa wale waliokaa kuna bwana mmoja, rajulun khata'un, ni mtu mkosefu sana huyo, mtenda madhambi, si katika tulaba alilmi, alipita tu akakaa siku hiyo. Allah akasemaje? Na yeye nimemsamehe kadhalika. Kasamehewa yeye kwa fadhila za tulabul ilm, kupitia kwa hawa ambao yeye aliungana nao. Hakuja kwa lengo la ilmu, ila alipita tu akakaa, lakini kwa kuwa alikaa na tulabul ilm, na yeye nimemsamehe. Hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum Fadhila za vikao vya ilmu, vikao vya dhikr. Itosha ile hadithi, malaika wa Allah wanaweka chini mbawa, wanaweka chini mbawa zao. Wa innal malaikata latadau ajnihataha, hadithi ya Abu Darda ametaja Imam Tirmidhi. Wa innal malaikata latadau ajnihataha li talibi alilm, malaika wa Allah wanatandaza chini mbawa zao kumtandikia anayekwenda kutafuta ilmu. Kuna maana mbili kutandika malaika mbawa zao. Wako waliosema kwa kumhurumia, kwa sababu ukiambiwa ushushe ubawa wako, maana yake weka huruma zako, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakhfidh janahaka, shusha bawa lako Muhammadi, liman ittaba'aka minal mu'minin, kwa waumini ambao watakufuata, washushie ubawa wako, wahurumie, mithili ya kuku anavyoshusha ubawa wake kwa vifaranga vyake, anawahurumia. Kwa hiyo wakishusha mbawa zao malaika wanamhurumia talib ilm. Na wengine wakasema ile ni tawadhu, wameshusha mbawa zao chini kuonesha unyenyekevu wao kwa kile anachokwenda kukitafuta huyu. Tunanyenyekea kwa ukubwa wa kile ambacho anakiendea. Huyu anakwenda anataka amjue Mola wake. Hili ni kubwa, hakuna ilmu kubwa kama kumjua Allah biasmaihi wa sifatihi. Huyu anakwenda kujua ibada ili amwabudu Mola wake, ahakikishe lengo la kuumbwa kwake. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Na hawana njia ya kujua ibada zaidi ya ilmu. Kwa malaika wanashusha mbawa zao, unyenyekevu wao kwa kile anachokwenda kukitafuta. Ndio maana ikaja hadithi ridhan bima yasna, kwa kule kuridhia kwao malaika kile akifanyacho huyu talib ilmu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yeyote yule ambaye Allah anamtakia khairi anampa fiqhi ya dini. Hakuna khairi ambayo itaizidi khairi hii, kama tulivyoona fadhila zake ni kubwa, sharafu zake ni kubwa, uluwi darajatihi, kwa sababu ndiyo mirathi ya manabii. Manabii hawakuwapa mirathi wafuasi wao mirathi ya mali, kwamba kuna mashamba waliyagawa. Nabii amegawa mashamba yake kwa umma, nabii amegawa ngamia wake kwa umma. Hakuacha mirathi na wala harithiwi. Nabii harithiwi mali, na ndio maana kaingia uhasama baina ya Fatima na Abu Bakr Siddiq juu ya shamba la Fadak au ardhi ya Fadak. Fatima anataka ardhi ya Fadak ya baba yake apewe kama mirathi. Abu Bakr akaisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nahnu ma'ashara al-anbiya la nurath, sisi kongamano la manabii haturithiwi, wanarithiwa ilmu. Wawaritha Suleimanu Dauda, wanarithiwa ilmu. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, wanarithiwa ilmu. La nurath ma taraknahu sadaqa, tunachokiacha katika mali zetu kinakuwa ni sadaka kwa Waislamu. Kwa manabii hawakuwarithisha wafuasi wao mali. Kwa hiyo ilmu ni mirathi, kwa kuwa ndicho walichokirithisha kwa watu wao. Alulama warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa manabii. Al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii hawakurithisha wafuasi wao dinari wala dirham, pesa hizi. Inma warathu al-ilm Hakika si vinginevyo wamerithisha watu wao ilmu. Faman akhadhahu, atakayechukua mirathi hiyo, akhadha bihadhin wafir, amechukua fungu nono. Wataka fungu nono katika mirathi? Naam, jibidiishe kwenye talabul ilm. Wallahi alazim, talabul ilm ina raha yake, bali viongozi, mawaziri na wasiokuwa mawaziri wa zama zile hawakuona thamani ya urais wao, hawakuona thamani ya uwaziri wao pale walipokuwa wakiwaona wanawazuoni. Mpaka alisema mmoja wa waja wema waliotangulia anaitwa Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala, na athari yake ameitaja kwenye Hilyatul Awliya ya Abu Nuaim. Ametaja Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya mjaladi wa 7 ukurasa wa 370. Amesema Ibrahim bin Adham, law alima almuluk wa abna'u almuluk ma nahnu fihi min as-sururi wan-na'im idhan lajaladuna alayhi bisuyuf. Alim huyo Ibrahim bin Adham anasema lau wangelielewa wafalme wetu, wa abna'ul muluk, na watoto wa wafalme, ma nahnu fihi min as-sururi, juu ya furaha tulizokuwa nazo, wan-na'im, na neema tulizokuwa nazo, wangelielewa wafalme na watoto wao, idhan lajaladuna alayhi bisuyuf, wangelitaka kupambana na sisi kwa panga. Wangelielewa ile tunayoyapata kwenye ilmu, wafalme hao na watoto wao wangeliminyana na sisi, wangelileta vurumai na sisi kwa kutumia mapanga, kwamba tokeni, tutaka tusome sisi, tokeni zamu yetu sasa hivi, tutaua mtu hapa, nini nataka nisome, nitaua mtu. Wangeyafanya hayo. Wallahi alazim, ilmu ina ladha, ilmu ina ladha yake. Mpaka anasema Az-Zamakhshari Al-Mu'tazili huyu anasema sahari litanqihi al-ulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi. Anazungumzia ilmu na uzuri wake na ladha yake. Sahari litanqihi al-ulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi, kukesha kwangu usiku katika kupembua ilmu, nikasoma hili, nikatoa mushkeli huu, nikafanya hivi, nikarekebisha hapa, usiku nikatumia fursa yangu ya usiku. Aladhu li, hilo kwangu laniletea ladha kubwa kabisa, napata ladha sana mimi. Min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi, kuliko kumkumbatia mwanamke ghania. Ghania ni mwanamke aliyetoshelezeka, asiyehitajia vya kuongezea kwa uzuri wake, anaitwa ghania. Yani hana haja hapa kiwanja, hana haja jitie poda, vile alivyo mwenyewe ametoshelezeka. Kuliko kumkumbatia ghania wa tibi inaqi, na kumbatio lile moto moto. Tibi inaqi ay inaqun har, kana kwamba nakwambia, yani kukaa na mke sipati ladha mithili ya ladha niipatayo kwenye kupembua masaili ya kiilmu wakati wa usiku. Waswariru aqlami ala safahatiha, na ule mlio wa kalamu zangu, kalamu kutoa mlio nikiandika, kwa hiyo mlio wa kalamu zangu ala safahatiha, juu ya kurasa zake, kurasa za ilmu, pale ninapoandika pale, nikamwaga mcharazo wangu, ile sauti ya kalamu ile napoandika, ahla, ni tamu zaidi kwangu, min ad-dawkai wal-ushaqi, kuliko mahadhi fulani ya kinanda, mahadhi fulani ya kinanda, sauti fulani ya kutumbuiza, hiyo haina raha kwangu, ikashinda mlio wa kalamu na kuandika ilmu. Wa aladhu min naqri alfatati liduffiha, hilo lina ladha mno kwangu kuliko dufu lipigwalo na binti, mlio wa dufu lipigwalo na binti. Naqri liulqiya ramla ala awraqi, naqri kule kutoa mlio wangu pale ninapotoa mchanga kwenye makaratasi yangu. Mlio wa kutoa mchanga kwenye makaratasi yangu ni mtamu zaidi kuliko utamu wa dufu. Kile ladha unazozipata, yaani kwambia dufu nini mbele hii, bora hii ninapotoa mchanga kwenye vitabu vyangu, sauti hii kwangu raha kabisa. Watamayuli taraban lihalli awisa fi darsi ashha min mudamati saqi. Mwisho akasema aabitu saharana duja watabituhu nauman watabghi bidhaka lihaqi, nilale au nikeshe mimi usiku, saharana duja, nikeshe macho usiku, watabituhu nauman, wewe ukeshe kwenye kulala, alafu utake tuwe sawa, haliwezekani. Raha unazopata kwamba kukaa kwake usiku, kusoma kwake, hilo lampa ladha kubwa sana kuliko ladha kwamba kamkumbatia mwanamke mrembo mzuri kabisa aliyetoshelezeka kwenye uzuri wake, asiyehitajia vitu vya ziada kwenye kujiongezea uzuri. Kuna ladha wanazipata wanawazuoni, na hili wallahi ni kweli. Ukikaa mtu anasoma anapata ladha fulani, elimu inamuingia, anafurahi, anaweza akacheka peke yake, iko mbele kwenye vitabu, anacheka na vitabu vyake, anacheka na vitabu, anafuraha, anasikia ladha, anaacha kula kwake, anaweza akaika chakula asikile, hana njaa na hajakula. Ilmu. Ndio maana Ibrahim bin Adham aliyosema rahimahullah kalam sidq, ushahidi kama ni maneno ya kweli. Ametaja al-Imam al-Khatib al-Baghdadi katika al-Jami' li akhlaq ar-rawi wa adab as-sami'. Anasemaje al-Khatib al-Baghdadi? Anasema hadathani Abu an-Najib Abd al-Ghaffar ibn Abd al-Wahid al-Armawi mudhakaratan. Yeye akasema nimemsikia Al-Hasan ibn Ali al-Muqri akisema nimemsikia Abul Husayn ibn Faris al-Lughawi akisema sami'tu al-ustadha ibn al-Amid. Huyo alikuwa ni waziri, ndio mahali shahid. Huyo Ibn al-Amid alikuwa ni waziri chini ya mfalme akiitwa Maliku Dawla, Maliku Dawla Ad-Dailami, katika miji ya Asbahani na biladu Ajam, kama alivyotaja Shamsuddin Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala rahimahullah. Waziri huyu anadharau wizara yake mbele ya ilmu, ndio mahali shahid. Anasema nilimsikia al-Ustadh Ibn al-Amidi yaqul, akisema ma kuntu adhunnu anna fi dunya halawatan aladha min ar-ri'asa wal-wazara allati ana fiha, sikuwahi kudhani kwamba duniani kuna kitu kitamu kabisa kina ladha kushinda uongozi na uwaziri niliyokuwa nao. Kwamba kuna kitu kitamu kama uongozi. Kenda hapa watu wanakupisha, watu wanakusimamia, hasemi mtu paka mpe ruksa, si kadha wa kadha.
Bwana mkubwa unalindwa. Sijawahipo kuhisi kwamba kuna kitu chenye ladha kitamu kikashinda waziri na uongozi. Anasema hata shahadtu mudhakarata Sulaimana ibn Ahmad at-Tabarani, mpaka siku hiyo nikashuhudia mudhakara wa Sulaiman bin Ahmad at-Tabarani. Huyu ni imamu mkubwa mwenye vitabu vya hadithi, al-Imam Tabarani Abu al-Qasim, ana mu'jam tatu zile, Mu'jam al-Kabir, Mu'jam al-Saghir na al-Mu'jam al-Awsat. Al-Imam Tabarani Abu al-Qasim Suleiman bin Ahmad bin Ayyub at-Tabarani al-Hafidh. Asema mpaka nikashuhudia siku hiyo mudhakara wa Suleiman bin Ahmad at-Tabarani. Yeye na nani akifanya mudhakara huo? Wa Abi Bakar al-Jaabi bihadrati, mbele ya hadhara yangu. Mudhakara wanazuoni wanakaa wanatualii kwa pamoja, analeta masala na yeye anajaliza kidogo yake, anasoma masala fulani, huyu anampa ziada, huyu anafanya kadha, anakosoa, anarekebisha, wanafanya mudhakara, mutwala. Na hiyo walikuwa nao wanazuoni wa zamani. Fakana Tabarani, akawa al-Imam Tabarani yaghlibu al-Jaabi, anamzidi Jaabi, Abu Bakar al-Jaabi, bikathrati hifdhihi, kwa wingi wa hifdhi yake. Ibn Tabarani alikuwa na hifdhi nyingi, akawa amemzidi mwenzake. Wa kana al-Jaabi, ama Abu Bakar al-Jaabi yaghlibu at-Tabarani, alikuwa akimshinda at-Tabarani kwa kipi? Bifitnatihi wa dhakai ahli Baghdad, kwa uwerevu wake na akili walizokuwa nazo watu wa Baghdad. Kwa kuwa yeye ni Mbaghdadi kadhalik, al-Baghdadi. Abu Bakr ni Muhammad bin Umar at-Tamimi al-Baghdadi al-Hafidh al-Bari'. Hatta irtafa'at aswatuhuma, katika mudhakara wao wakishindana hapa mpaka sauti zao zikapanda juu, wakapaza sauti zao kwenye mudhakara wao. Wala yakadu ahaduhuma yaghlibu sahibahu, na hakuna ambaye alikuwa anamshinda mwenzake, wanachuana kwenye mudhakara. Faqala al-Jaabi, mwisho akasema al-Imam al-Jaabi, indi hadithun laysa fi dunya illa indi, mimi nayo hadithi duniani hakuna mwenye hadithi hiyo zaidi ya mimi tu. Wewe unayo hadithi duniani, sidhani kama yuko ambaye amehifadhi hiyo hadithi zaidi yangu. Haya anasema Abu Bakar al-Jaabi. Al-Imam Tabarani akamwambia Jaabi, hati, soma hiyo hadithi ilete. Faqal, akasema akhbarana Abu Khalifa, analeta isnadi ya ile hadithi, ametukhabarisha Abu Khalifa ambaye ni Al-Fadl ibn al-Hubab, akasema akhbarana Sulaiman ibn Ayyub, ametukhabarisha Sulaiman ibn Ayyub. Akaenda mpaka akaisoma ile hadithi. Faqala at-Tabarani, al-Imam at-Tabarani akamwambia Abu Bakar al-Jaabi, ana Sulaiman ibn Ayyub, mimi ndiye Sulaiman ibn Ayyub. Yani kwenye hadithi kasimulia kutoka kwa nani? Abu Khalifa. Abu Khalifa kasimulia kutoka kwa nani? Kwa Suleiman bin Ayyub. Amwambia sasa, kwa taarifa yako, mimi huyo Suleiman bin Ayyub ndio mimi. Maana Suleiman bin Ahmad bin Ayyub ndio mimi. Inafaa kumruka baba ukataja jina la babu, inafaa, kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nabii la kadhib, ana ibn Abd al-Muttalib, mimi ni nabii si uongo, mimi ni mtoto wa Abd al-Muttalib. Wakati Abd al-Muttalib ni babu yake, mzaa baba yake Abdullah bin Abd al-Muttalib.
Kwa hiyo akasema kwamba Suleiman bin Ayyub ndiye mimi, ana Suleiman ibn Ayyub, wa minni sami'a Abu Khalifa, na kutoka kwangu amesikia huyo Abu Khalifa aliyokusimulia wewe. Fasma' minni, basi hebu sikia kutoka kwangu sasa, hatta ya'lu wa isnaduka, ili isnadi yako iwe juu, isiwe tena unahadithia kutoka kwa Abu Khalifa, uwe unahadithia moja kwa moja kutoka kwangu, ipande daraja ile isnadi yako. Fakhajala al-Ja'abi, al-Imam al-Ja'abi akapatwa na al-khajal, akajihisi vibaya, akatahayari tunasema. Wa ghalabahu at-Tabarani, na al-Imam at-Tabarani akawa ameshamshinda al-Ja'abi. Qala Ibn al-Amid, anaelezea sasa huyu waziri Ibn al-Amid, fawadidtu fi makani anna al-wazarata war-ri'asata laitaha lam takun li, nikatamani pale pale nilipokuwepo kwamba uwaziri na uongozi laiti nisingelikuwa nao. Wa kuntu at-Tabarani, na nikawa mimi ndiye al-Imam at-Tabarani. Wa farihtu mithla al-farah alladhi fariha bihi at-Tabarani liajli al-hadith, na nikafurahi mithili ya furaha aliyoipata al-Imam at-Tabarani kwa ajili ya ile hadithi. Yani hakutamani tena uwaziri na uongozi aliokuwa nao, atamani angekuwa kama al-Imamu Tabarani. Kwa hiyo ilmu ina daraja kubwa kabisa, ilmu inashinda kila kitu. Anasemaje yule mshairi, radhina qismat al-jabbari fina lana ilmun waliljuhali malu fa'izzu al-mali yafna an qaribin wa 'izzu al-ilmi baqin la yazalu. Radhina qismat al-jabbari fina, tumeridhia ugavi wa jabbari kwetu sisi, alivyotugawia Allah tumeridhia. Huyu kapewa hiki, yule kapewa kile, yule kapewa mali, yule kapewa mazao, kilimo, yule kapewa mifugo, yule kapewa biashara, yule kapewa uongozi, yule kapewa kadha, yule kapewa elimu. Tumeridhia ugavi wa Mola wetu kwetu. Lana ilmun waliljuhali malu, sisi tumepewa ilmu na wajinga wamepewa mali. Fa'izul mali yafna an qaribin, heshima ya mali inaondoka muda si mrefu, akifilisika heshima yake imekufa. Mara ngapi imetokea haya? Mengi mengi imetokea. Fulani alikuwa na mali, sasa hivi hana kitu. Alikuwa akiheshimika zama zake, kijana mdogo, lakini watu wazima walikuwa wakimwita mzee. Mzee vipi mzee? Mzee ushamka, mzee salama, kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Alipofilisika akawa duni thamani. Fa'izul mali yafna an qarib, heshima ya mali haina muda, inasambaratika. Wa izul ilmi, ama heshima ya ilmu baqi la yazal, ni yenye kubakia, haiondoki, kwa sababu Allah haiondoi ilmu kwenye vifua. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri rijali, Allah haiondoshi ilmu kwa kuivua kutoka kwenye vifua vya wanawazuoni, walakin yakbidu al-ilma biqabdi al-ulama, anaichukua ilmu kwa kuondoa wanawazuoni. Muda kwa yuko hai hakiondoki, maarifa yake, ujuzi wake. Kwa hiyo wa'izul ilm baqi la yazal. Na sio kila mwenye mali ni mjinga. Mjinga ni mwenye mali asiyetumia mali yake kwenye kheri, kwenye yale ambayo yatamnufaisha duniani na akhera yake. Huu leo ulikuwa ni utangulizi wa kina mama wa Kiislamu kuonesha fadhila za ilmu kupitia aya mbili hizi, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Aya ya kwanza hiyo aya 9 ya sura Az-Zumar, na aya ya pili ni aya 11 katika suratul Mujadila, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tukaona maneno ya wanawazuoni wa Kiislamu na tukaisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye Mola wake anamtakia kheri ni yule ambaye Mola wake anamwelekeza kunako kusoma elimu, kusoma ilmu ya dini.
Huyo ndiye aliyetakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa amewekwa kwenye njia ile walioikanyaga mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na akataka kupata wadhifa mithili ya wadhifa waliokuwa nao mitume wa Allah. Hakuna wadhifa bora kama wadhifa waliokuwa nao mitume wa Allah, kwa sababu wao ni viumbe bora kuliko wote, na wadhifa wao ni wadhifa bora kuliko nyadhifa zote. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani ambaye atakuwa na maneno mazuri sana akamshinda yule mtu ambaye anawalingania watu kwa Allah? Maanake huyu ni alim, alisoma dini ya Allah, akaijua, akaifahamu, akakaa kwa wasomesha wenzake. Nani mwenye kauli nzuri sana atakayemshinda huyu? Huyu ambaye anawalingania watu kwa Allah, anawalingania watu kwenye fiqhi, anawalingania watu kwenye tauhid, anawalingania watu kwenye itikadi, anawalingania watu kwenye kushikamana na sunna, anawalingania watu kwenye kushikamana na manhaji ya wema waliotangulia, anawarudisha watu kwa Mola wao, anawahimiza watu kwenye sala, anawahimiza watu kwenye ibada. Nani mwenye kauli nzuri atakayemshinda huyu? Jawabu lake hakuna yeyote ambaye atamshinda huyu ya rabbal alamin. Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kwa hiyo bila shaka ilmu ina sharaf kubwa kabisa, ilmu ina sharaf kubwa kabisa, na ndio maana baadhi ya wanawazuoni walikimbia wasipate kazi kwenye maserikali ya zama zao. Kwa nini? Walikuwa wanachelea kwamba huenda zikawatoa kwenye dini, zikaweka mbali na Mola wao. Wallahi alazim, walikuwa wakikimbia ahlul ilm kwamba mimi hapana, acha tu nisomeshe, acha nifanye kazi. Si haramu kutaamaliana na hukuma, si haramu, lakini mtu anachelea asije akafitinika. Naam, asije akafitinika. Kwa kuna wengine walipochukuliwa wakaitwa kwa wafalme wao, wakajipa maradhi wasiokuwa nayo, ili waepukane na mazingira yale, wabaki kwenye ilmu na kuwasomesha watu. Wako waliojifanya vichaa, mtu anaingia kwa mfalme, ikulu kwa mfalme, anaanza kuulizia mazulia, hii zulia mmepata wapi? Zulia hili bei gani imenunuliwa? Mpaka yule mfalme anasema huyu na alimu huyu, huyu mpaka amemletea mtu chizi chizi, mtu gani hapa? Anatolewa. Akitolewa kule nje asema alhamdulillahi rabbil alamin, huyo ashika shughuli zake nyingine. Walikuwa hivi ahlul ilm. Naam, hawakuwa tayari kupoteza nafasi yao ya ilmu ya taalluman wa ta'lima, kusoma, kujisomea na wao kuwasomesha watu. Kuna khairi kubwa kabisa kwenye jambo hili. Kwa hiyo daraja la ilmu na manzila ya ilmu na nafasi ya ilmu ni kubwa, na daraja lake ni kubwa. Allah anawapandisha madaraja siku ya Kiyama, na daraja za akhera ni mbingu mpaka mbingu. Daraja ya akhera moja ni kutoka mbingu mpaka mbingu, ndio daraja za akhera. Kwa hiyo Allah akisema walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa ilmu watapandishwa madaraja mengi. Jalia mawili tu au matatu, utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi? Kwa hiyo Allah Allah, akina mama na walikuwepo wanawake wa kisahaba, walikuwepo wanawake wa kitabiin, walikuwepo wanawake wa tabi'i tabi'in ambao wamesomesha watu. Wako baadhi ya mashekhe zetu walimu zao ni akina mama katika masalaf walikuwepo. Naam, na wapo fuqaha sahaba wa kike na wa kiume. Katika wa kike ni kina Nusaiba al-Ansariya, Umu Atiya, kina Umu Sulaim. Walikuwa na ilmu na walikuwa wakiwafunza wenzi wao. Kwa na nyinyi kadhalik, kwa jiddi na al-ijtihad, ukasoma katia azma, ukaekania, huenda ukawa na shughuli zako nyingine, lakini wallahi alazim ukawa pia una wakati unasomesha ilmu ya dini, ukawa unapiga huko na huko. Wako maustadhi wetu anasomesha sekula yake, lakini kadhalika kwa fursa kubwa anasomesha masomo ya dini. Naam, anasomesha huko na huko. Wewe hali kadhalika waweza ukawa mwajiriwa, lakini ukatenga wakati ukasoma, ukaelewa, ukafahamu, na wewe ukawa una kidarasa chako nyumbani, hata cha majirani wako wanne, majirani watano. Jamani, baada ya isha njooni, jamani, baada ya maghrib Tuna darasa letu ukasomesha, baada ya kuwa na wewe umesoma ukaelewa, sababu usomeshe ulichokisoma ukakielewa. Haifai kusomesha bila elimu, unaweza ukapotosha badala ya kuelimisha, ukabeba dhima ya upotofu ambao utapatikana na tija ya kasoro zako. Kwa hiyo soma, uelewa, somesha, na wallahi alazim utayakuta akhira. Akiongoka mtu mmoja kupitia wewe. Anasemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Ali bin Abi Talib kuelekea Khaibar? Anasemaje? Umfudh ala rislik hata tanzila bisahatihim, tembea Ali taratibu, nenda Khaibar kwa Mayahudi taratibu mpaka ushuke kwenye uwanja wao, usianze mapigano Ali, walinganie kwanza la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, kwamba mimi ni mtume wa Allah, walinganie kwanza Ali. Kwa hiyo dini yetu ni dawa kabla alqital, ni linganizi kabla ya mapambano. Mapambano yamekuja mwisho. Ni makosa wasemayo kwamba dini ya Kiislamu imesimama kwa upanga. Si kweli. Upanga ulikuja kuondosha vikwazo. Wa ila Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuwa na kiwanda cha silaha, hakuwa na kiwanda cha kiwembe. Dawa kwanza. Wakikataa dawa waambie waendelee na dini zao, ila waelewe kwamba hiyo ardhi ni ardhi ya Waislamu. Hivyo basi walipe jizya kwa Waislamu. La pili hili. Hawakulitaka hili, waambie tutawapiga, tutawapiga. Kwa hiyo anza kuwalingania, kisha akaapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, akimwambia Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, lau kama Allah atamuongoa mtu mmoja kupitia wewe, wewe ukawa ni sababu. Hakuwa akijua kusoma Qur'an, wewe umekuwa sababu kwamba sasa hivi anaweza vizuri akaisoma juz'u amma. Hakuwa akiweza kutawadha, alikuwa akitawadha utawadhaji wake wa kurithi. Utawadhaji wa kurithi, naam, upi? Ni ule ambao mtu kichwani anamwaga maji kwenye utosi mara tatu, ma pa pa. Huu utawadhaji wa kurithi, sio utawadhaji wa Mtume Muhammad. Naam, ni ule utawadhaji kwamba kichwa kina maji yake na masikio yana maji yake. Huu utawadhaji wa kurithi. Utawadhaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kichwani hatumwagi maji, kichwani tunapangusa, tunapakaa. Na hiyo mara ya kupakaa kwenye kichwa ndiyo hiyo hiyo unapakaa kwenye masikio. Huu ndio udhu wa Mtume. Huyu hajui, wewe ukamuelimisha kwamba udhu bwana unakuwa hivi. Huyu alikuwa akikimswala, hayya ala salah, hayya ala falah, anaangalia kulia na kushoto. Unamwambia kulia kwa kushoto na kushoto ni muadhini. Anayekimsala hageuki kulia na kushoto. Na huyo muadhini ili ageuke kulia na kushoto, awe kwenye mahala ambapo anaonwa na watu wa nje, waone kwamba ala, hata kama hatumsikii yule, ila kwa tendo lile analolifanya yule anaadhini, amegeuka kulia, wala sema hayya ala salah. Dhahiri kwa ukamwelimisha, ukamfundisha. Hakuwa akijua kuoga janaba, hajiogeogea tu, ukampa taratibu za kuoga janaba. Sema ala, ndio hivi basi, sijawahi kuoga janaba miaka yangu yote. Ukamfunza kuoga janaba, akaelewa. Khairul laka min humrin na'am, hilo kwako Ali ni bora kuliko ngamia wekundu walionona. Khairul laka min humrin na'am, hilo ni bora kwako kuliko ngamia wekundu walionona. Sio min humuri, min humri, wengi hukosea, min humri na'am.
Ni bora kwako kuliko ngamia wekundu walionona. Hakukuwa na mfano wa kitu ghali za mazao kama ngamia mwekundu. Ndio maana akamtaja ngamia mwekundu. Mtu mmoja tu, mmoja akaongoka kupitia wewe. Vipi wakiongoka akina dada wawili mtaani, mumuita Fatma, hivyo unavyokwenda binti yangu, sivyo? Haya mavazi yako haya si sawa. Allah anasema ya ayuha nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Ukamsimulia pale kwamba angalia hii aya, angalia hii aya, angalia hii hadithi ya Aisha. Muogope Allah. Elewa kwamba kila mwanamume atakayeona aura yako unaandikwa madhambi. Akarudi kwa Mola wake, akaingiwa na yale maneno yakamnufaisha. Wewe ni sababu ya hidaya yake, na wala hukumia uliposema, basi utaandikiwa wewe muda wa kuwa anaendelea kuvaa hijab, malipo yake mpaka wafa. Umekufa uko kaburini, yeye bado anavaa hijab, wewe unapelekewa thawabu zako uko kwenye kaburi lako. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika yale walioyatanguliza wako hai, wa atharahum, na mabaki walioyabakisha nyuma yao pia tunaandika. Kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Khairi iliyoje hiyo! Kwa hiyo msome akina mama mpate maarifa, muelewe, na nyinyi huko mitaani muwe mna madarasa yenu mawili matatu. Umekaa na wawili, umekaa na watatu, umekaa na wanne, umetengeneza kichuo chako nyumbani. Ahlan wa sahlan, nurun ala nur. Hatuna makubwa ya kuacha. Huenda hatuwezi kujenga misikiti tukaacha sadakatun jaria ya misikiti. Huenda hatuna uwezo wa kuchimba visima tukaacha sadakatun jaria ya kuchimba visima. Hatuna makubwa tuyawezayo, basi na kusema pia baada ya kusoma ukafundisha. Kwa hiyo Allah Allah, akina mama, ilmu hii ina fadhila kubwa. Fadhila za ilmu na ulama zimetajwa katika hadithi chungu mzima. Ubora wa alim unamzidi abid, anayefanya ibada na anayesoma. Anayesoma ni bora kuliko anayefanya ibada, sababu huenda akawa anafanya ibada lakini sio kwa misingi sahihi. Kwa huyo anasoma ya ambayo atamnufaisha kwenye kurekebisha makosa katika ibada zake, huyu ni bora. Wallahu ta'ala a'lam.